Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, karibu sana kwenye kipindi kingine maridhawa cha Ndoto na Maalim Jafari Mtavassy. Bila kuchelewa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikuambie wewe ambaye ndio mara ya kwanza unaangalia chaneli yetu MTAVASSY TV Online, usisahau kugusa neno subscribe, kisha kugusa alama ya kengele, kugusa alama dole gumba hapo ili kutusapoti, like video zetu. Mashallah. Leo nitaeleza kuhusu ndoto ya mtu ambaye ameona katika usingizi wake kwamba yupo katika ndoa. Nini maana ya ndoa katika ndoto? Nitegee sikio. Nitegee sikio, kuwa tayari, kuwa vyema, nisikilize kwa umakini mkubwa sana, maana ndoto hii ni miongoni mwa ndoto pana sana ambazo kutokea kwake mara nyingi imethibiti na baadhi ya uchache sana kutokutokea. Ambaye ataona ndoto ya ndoa kwamba anaingia katika ndoa, pale inafanyika ndoa, yeye ndiye ambaye yupo katika ndoa, yeye ndiyo muoaji, ndiyo muolewaji. Ndoto yake inaweza ikajulisha kupata kazi. Ndoto yake inaweza ikajulisha kupata kazi. Lakini mara nyingine ndoto hii huwa tunazingatia sana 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 ahwali zinazopatikana ndani yake. Naomba unitegee sikio. Ikitokea umeona ndoa katika ndoto, nawe ndiyo muhusika, inawezekana ndoto yako ikaeleza kuhusu kushughulika kwako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kushughulikia dini inaweza ikajulisha hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema an-nikahu shatra din, ndoa ni nusu ya dini. Lakini pia inaweza ikajulisha hii ndoa dini au mtu kupata majonzi. Inaweza ikajulisha mtu kupata majonzi ndoto hii ya ndoa. Ukiona umeingia katika ndoa usingizini, tena na mwanamke ambaye wewe unamfahamu, iwezekana, basi ufahamu ya kwamba hii inaweza ikajulisha wewe kupata majonzi au kupata huzuni. Mara nyingine inaweza ikajulisha pia mtu kuingia kwenye dhamana, kumdhamini mtu mahakamani, kumdhamini mtu katika jambo, au kupewa mali ya mtu ya halali aishike ama aizuie kwa muda na kadhalika. Lakini mara nyingine hujulisha mtu kupiga mbio kuelekea katika cheo ambacho ni kizuri na yeye anakiweza cheo hicho, yaani anaweza kusimama vizuri katika nafasi hiyo ya cheo ambayo ameona akiwa katika ndoa. Ndoa yenyewe hiyo ambayo itajulisha juu ya kazi nzuri ni ile ndoa ambayo ipo katika maandalizi mazuri, ipo katika maandalizi mazuri. Ama mtu atakiona anafanya maandalizi ya ndoa, anayefanya maandalizi ya ndoa inaweza kuwa anafanya maandalizi katika mambo haya ambayo mimi nimeyataja hapo. Lakini aina ya ndoa yenyewe, kuwa unafunga na mtu ambaye unamfahamu au hamfahamu, pia inaweza ikabadilisha maana kutokana na hayo ambayo nimeyataja hapo mwanzoni. Inaweza ikajulisha kuwa unaelekea katika kazi ambayo wewe unaiweza, ikiwa aina ya ndoa hii ni mwanamke ambaye wewe unamfahamu kama nilivyosema. Lakini akiwa majuhula, akiwa hajulikani huyu mwanamke au mwanamke huyu, mwanaume huyu hajulikani kwa huyu mwanamke aliona katika ndoto, basi hii ikiwa pia hakumuona au mwanamke ni huyu ambaye yeye tunasema hamfahamu, au kwamba hakumuona pale katika ndoto, au limetajwa jina lake huyu mwanamke katika ndoto au halikutajwa, maana inakwenda kunyokea sehemu tofauti. Ikiwa limetajwa jina na mtu mwenyewe akawa anamjua, basi tafsiri itarudi moja kwa moja katika kazi, dini na hayo mambo mengine niliyoyataja. Lakini ikiwa mwanamke ni hajulikani, hakutajwa jina, basi afahamu ya kwamba hii inaweza ikajulisha moja kwa moja kukaribia muda wake wa kufa. Inaweza ikajulisha moja kwa moja kukaribia muda wake wa kufa au kuhama kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine kwa ajili ya kufanya maisha. Pia inaweza ikajulisha kupata cheo Kama tulivyozungumza, ambacho atakuwa anaendana nacho, sio kukiweza, kuendana nacho. Lugha pana kidogo nimetumia hapo, inakupasa kufikiria. Na pia ikiwa mtu ameona usingizini akiwa katika ndoa, inaweza ikajulisha kuwa mafungamano yake na Mwenyezi Mungu mazuri, kama nilivyosema mwanzo, inaweza kajulisha yeye namna anavyoshughulikia dini. Mara nyingine ikiwa ndoa yenyewe ilikuwa ni yenye kusindikizwa na watu majirani ambao anawafahamu, basi hii ndoa itajulisha jambo moja la thamani pia katika maisha yake, kwamba atatajwa vizuri na watu, yani watu watamzungumza vizuri, watu watamzungumza katika sauti nzuri na ya kupendeza, na sio mtu mmoja au watu wawili, watatu, wanne. Hili hawa watakuwa watu wengi wakiwa wanamwagia sifa. Ndoto hii hujulisha pia umauti. Hivyo basi, wewe ambaye unanisikiliza vizuri na unanipata vizuri, usisahau kuzingatia haya, na ukiona umeota ndoto ya ndoa, rudi haraka sana kwenye hii clip ujiridhishe na kile ambacho wewe umekiona. Nikwambie wewe ambaye ndio mara ya kwanza unaona video zetu, usisahau kugusa na subscribe hapo ili upate tafsiri nyingine za ndoto. Mimi Maalim Jafari Mtavassy.